Unajua, mimi nilikuwa nina kitu cha kuambia ndugu zangu, tena sio Wakristo tu, ndugu zangu wote. Nilikuwa na kitu cha kuambia, lakini nikiwaambia mtasema huyu anajifanya nabii, anajifanya profeti. Hakuna, mimi hicho kitu sikitaki kabisa. Sina ndoto ya kuwa profeti, sina ndoto ya kuwa nabii, wala mimi sio nabii na wala siwezi kuwa nabii. Lakini iwapo kumetokea kitu, natakiwa kusema, natakiwa kusema. Siku zote nilikuwa natamani kumiambia, nilikuwa natamani kusema sana, lakini nimeshindwa kusema. Lakini leo ngoja acha niseme. So najua hii itaamsha maneno kwenu, ndo wale wale anajifanya naye profeti. Hamna, lakini acha mimi niseme, kwa sababu hichi kitu ni lazima niseme. Huenda labda kilitokea, Mungu alitaka mimi niseme. Labda kilitokea, Mungu alitaka mimi niseme. Sasa nikisema sio vibaya. Mimi siku moja nililala usiku. Nasimulia story. Nilipolala usiku, katika usiku ule nilikuwa kwenye kanisa, yani niliota niko ndani ya kanisa. Basi katika niko ndani ya kanisa, basi pakatokea mtu akaisoma Biblia. Akaisoma Biblia. Aliposoma Biblia pale pale, wakati ameweza kusoma ile somo, akaanza kusimulia, akaamka mtu anabisha, hakuna kwenye Biblia kitu kama hicho kimeandikwa. Hakuna kitu kama hicho kimeandikwa. Wewe unatudanganya bwana. Mimi nikasimama nikamwambia hivi, wewe ambaye unabisha kusema kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho kimeandikwa kwenye Biblia, hebu ifunue Biblia yako tuone sasa hichi kitu kwenye Biblia ambayo ulishika wewe au labda ulikuja nayo hapa kanisani leo, hichi kitu kimeandikwa au hakijaandikwa? Unajua ni kitu gani ambacho mimi niliota? Niliota Mathayo 24:24, yaani ule utabiri wa mwisho wa dunia, kuja kwake Kristo. Yule mtu alisoma vile. Aliposoma yule mtu akambishia tena kwa kubisha kulikuwa, alisema hamna kwenye Biblia kitu kama hicho hakijaandikwa. Biblia haijatabiri siku ya mwisho. Mimi nikaamka nikamwambia hivi, sio mbaya. Hebu tuambie kwako wewe, katika Biblia ambayo umekuja nayo wewe kanisani leo, tuambie hakuna hili somo kwako? Asema mimi siwezi kufunua Biblia yangu kwa sababu najua kwenye Biblia yangu hakuna hichi kitu. Nikamwambia hebu tuonyeshe. Hii sasa ni njozi mimi niliota, jamani, nasimulia njozi ambayo niliota. Yule mtu